Ebana, ikiwa mambo mengi yalitabiriwa juu ya penzi la mamake Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte, na watu wengi walikuwa na hoji sana juu ya ile kasi ambayo ilianza kwenye hili penzi, na humu ndani watu walikuwa wanazungumza vitu vingi sana, ikiwemo watu kutamani pia Mama Dangote kulifanya penzi lake likawa private kutokana na age ambayo yuko nayo, na watu walidiriki pia baadhi ya mashabiki kulinganisha kile ambacho anakifanya yeye, wakilinganisha pia na wasanii wengine vile ambavyo mama zao wamekuwa wakiishi. Sijui kama utakuwa unanielewa hapa. Yaani kwa mfano namna ambavyo mama yake Alikiba anaishi, hivi ndivyo watu wengi walikuwa wanatamani pia kumuona Mama Dangote akiishi. Though pia kwenye maisha wanadamu tunafahamu pia kwamba hakuna kitu kibaya kama kupangiana kipi cha kufanya kwenye maisha, especially kwenye ulimwengu wa mahusiano. Sasa kwa Mama Dangote ilianza mapema tu, watu wakitabiri kwamba tunawapa muda mfupi tu, hizi mambo zenu zote, sifa zenu zote hizi zitazima tu, na wengi walienda mbali kwa sababu kuna watu walitabiri kabisa kwamba hawa watu bwana, si tunawapa miezi kadhaa tu, then hatutamuona tena Uncle Shamte hapo, kwa sababu ilionekana kama Uncle Shamte kwa Mama Dangote amefuata pesa tu, amefuata labda fame ambayo yuko nayo Mama Dangote na si mapenzi kama ambavyo watu wengi tumekuwa tukiamini. Nafikiri si mgeni wewe na hiki ambacho mimi nakizungumzia hapa. Sasa kumekuwa na maoni mengi, nafikiri in short ni kurahisishie hapa, nifanye kitu kiwe chepesi. Nimekusanya maoni ya watu wengi sana ambao wana comment kwenye picha ambazo wamekuwa wakiziposti Mama Dangote sasa hivi, akiwepo yeye pamoja na Uncle Shamte kipenzi chake, vile ambavyo wanakuwa wanadisiwa, sijui unanielewa. Yaani watu wameanza sasa kusema kile ambacho tulikitabiri ndio hiki ambacho tunakiona sasa hivi, na tulikuambia pia Mama Dangote mapenzi embu yafanyewe private, wewe ni mtu mzima. And that's why pia mara nyingi nimekuwa nasema kwamba kwa hiki ambacho anakifanya Mama Dangote ni kitu kibaya kwa upande mwingine. Kwa mfano kama leo ataachana na Uncle Shamte, kwa maana hii akiwa na mwanaume mwingine itabidi tufahamu tena kwamba mama jamani kabadilisha goma. So kwa mtu mzima kama Mama Dangote nafikiri hii ndio kitu ambayo watu wengi walikuwa wanamshauri, though yeye nafikiri hakuizingatia. Kwa hii pointi nimeielewa, na huu ni ujumbe pia ambao nimeona kuna mwanangu mmoja ameandika hapo chini, sema sitopita na jina lake. Nimeelewa kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha. Hivi ndivyo vitu vinavyoendelea, na nitapita na baadhi ya maoni ya namna kama tunaanza kuelewana hivi bwana. Nimepita kwenye maoni za wakurungwa hapa, wanasema bi mkubwa tulikupanga. Nafikiri hapa katikati utakuwa umekutana na hizi mambo. Watu wanasema penzi limeisha na vitu kama hivyo hapo. Though pia sisi kama Hot Chamber tulijitahidi sana kukuonyesha kwamba hili penzi bado lipo kama zamani, though pia hatuwezi kupinga kwamba limepoa makari kama ambavyo raia walikuwa wamepanga. Na kwa taarifa pia ambazo zipo hizi hapa ni za chini chini. Unajua kibongobongo bwana, kila kitu kinaanzaga hivi hivi. Bwana, ziko taarifa mingi tu ambazo zinathibitisha kwamba Uncle Shamte na Mama Dangote sasa hivi si wale ambao tulikuwa tumewazoea. Na hapa katikati imepita kama wiki tatu hivi walikuwa hawako poa. Uncle Shamte amekuwa akiendelea na maisha yake na Mama Dangote pia amekuwa akiendelea na maisha yake. But kwa bahati nzuri tumekuja kuwaona tena wakiwa pamoja kwenye harusi fulani juzi hapa, na tukaja kuwaona tena wakiwa pamoja kwenye Sensabika, unajua zile. Hiyo ndio ika prove kwamba hawa watu wako bado pamoja, na sisi pia tulijitahidi kukusogezea na kuprove pia wrong kwamba hawa watu jamani bado wako pamoja kwa vipi. Na ziko info kibao, kwa sababu Diamond Platnumz pia unafahamu kama hakutaka Uncle Shamte aweze kuhudhuria kwenye birthday party ya Mwanaitifa kule South Africa, ambapo familia nzima ya Chibu waliweza kuhudhuria SA, isipokuwa Uncle Shamte. Sasa kama mpaka machawa watu kama kina Juma Lokole walisafirishwa wakaenda South Africa, Uncle Shamte akaachwa. Nafikiri kuna nini hapo, lakini imeenda mbali zaidi baada ya Diamond Platnumz kugoma kumpost Uncle Shamte kwenye birthday yake, siku muhimu kabisa ya babake kuzaliwa. Watu wengi waliweza kumposti kina Esma, Mama Dangote na watu wengine, lakini Diamond Platnumz aliweza kususia, hakuandika chochote wala hakutoa zawadi yoyote. Ni kama alikuwa hana habari kabisa kama Uncle Shamte yuko na birthday. So hizi ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zinaonyesha hili penzi linasuasua. Watu wanasema sasa hivi penzi limedorola, na taarifa za chini chini ndo hizo ambazo nimekujuza. Nafikiri kulikuwa na umuhimu wa Mama Dangote kuwa na mapenzi private kwa umri wake ambao yuko nao.
In short, hata kama mwanaye anapenda sana hizi drama, lakini yeye angeamua kuchiri, angetulia. Nafikiri ingependeza sana kwa yeye kama mzazi, kwa sababu picha ambayo nimekupa nafikiri utakuwa unanielewa. Nimesema pia kwamba kwa mfano leo akiachana na Uncle Shamte kitu anajua. Nimekupa mfano wa wazazi kama mama yake Alikiba. Mama yake Alikiba sasa hivi tunafahamu ni mama ambaye yuko na ni mjane au vipi, yeye hana mume, lakini amekuwa hana hizi drama nyingi za kuonyesha wanaume ambao wanatoka nao na vitu kama hivyo hapa. Nafikiri mama zetu wa kisasa hawa hapa ndio tunaona juzi kati vitu vinakuja kutokea vikubwa kwa wazazi kama wakina mama Wema Sepetu, akina mama Hamisa Mobetto, connection zilianza kuvuja pale kwa Mange Kimambi. Kwa hivyo kuna umuhimu wa umri kama Mama Dangote kuweka vitu vikawa private. Nafikiri kuna siku atatushukuru kwa ushauri ambao tumekuwa tunampatia. Aendelee na maisha yake na mahusiano yake, lakini haina haja ya kuyaweka hadharani kwa sababu unajikuta unawapa watu marriage kubwa bila sababu za msingi. Sijui kama nakuwa naeleweka. Kama nimesound basi utaniandikia ujumbe wako hapo chini kwamba tuko pamoko. Kama unaona kuna vitu pia nimeweza kuzingua, nitafurahi kwa kile ambacho utaniandikia. Mwite Mama Dangote, inaitwa Hot Chamber. Kazini wako mimi naitwa Samba. Wakati mwingine itakuwa fresh sana. See you wanangu next time, itakuwa fresh kama nilivyokujuza. Pia unaruhusu kuniandikia ujumbe hapo chini, press imeandikwa comment. Ukikliki hakikisha inafunguka, unaniandikia kile ambacho uko nacho. Sibaki na kitu moyoni. Watu wanakufaga na hasira bwana. So not usije ukajaribu bwana kunifanyia hivyo au vipi bwana. Shout out zangu kibao nitaendelea kuzitoa kadri time yangu itakavyoruhusu mimi kuendelea kuwapa hai wanangu, cause mimi naaminia kinoma noma kile ambacho mnakifanya kupitia Hot Chamber saa hii hapa. So make sure that tunaandikia hivyo, nasubiri kinoma noma ujumbe wako, cause ndo moja kati ya kitu ambayo mimi naiaminia. Nimekupanga, naitwa Mama Dangote, mtoto jamani, mtoto tena. Haya bwana, baadaye baadaye huko.